Mwita Lukamba Lukawis ambaye anafanya vizuri sana na wimbo wake wa Bosi. Wanakwambia siku hizi nimeacha mapenzi natafuta pesa, au sio? Sasa ameposti kitu bwana kupitia Instagram yake na kusema kwamba siku hizi amefikia level ambayo mwanamke wake ambaye anaishi naye hata akichiti hawi anakasirika, yani mbadala yake anamuelekeza jinsi gani ya kuchiti na watu ambao wana maana, ambao wana pesa, ambao wanaweza kafanya maisha yakaendelea. So design kama hiyo hapo. So mimi nimeona nilete huu mjadala kwa upande wenu tukauzungumza kwa pamoja tuone imekuwaje kutokana na kauli ambayo ameitoa Lukamba. Je, ni sawa kwa mwanaume mwanamke wako anapokuchiti usikasirike, badala yake umfuate umweleze, bwana, 1 2 3, achana kuchiti na huyo boy, au sio? Weka chiti na fulani ili tupate na maokoto, mambo yaendelee. Yeye design fulani ameamua kuweka hivyo, yani akichitiwa huwa akasiriki, badala yake anampata mke wake au anamfuata mchumba wake, anamfuata gelo wake, anamwambia bwana, sikiliza, mtu ambaye umechati naye safari hii umezingua, we chiti na watu fulani wakubwa ambao wanaweza kafanya ukapata maokoto. So we kauli kama hii unaweza kuishi nayo na wewe na mtu wako, au kuna namna ambavyo wewe umeichukulia afu imekuwa kama sio kweli hivi? Lakini pia mbona kama swala la kuchiti siku hizi watu wanalichukulia poa sana, yani mtu akichiti anaona fresh na mimi naenda kuchiti, au sio? Alafu maisha yanaendelea. So tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza kupunguza kichiti bwana kwa sababu mambo ni mengi alafu inakuwa katika namna ya utofauti sana. Unaweza pia kuniambia kwa nini labda watu wanachiti? Kitu gani kinachosababisha watu wachiti? Wewe binafsi umeshawahi kuchiti na umeshachiti mara ngapi? Kitu gani ambacho kimekufanya uchiti? So inakuwa design hiyo hapo. Ukiwa na mchumba bwana, tulia, kwa sababu siku hizi magonjwa ni mengi, mambo ni mengi. Ukiwa na mpenzi wako basi ishi naye huyo huyo bwana, mambo ya kuchiti alafu inakuwa haipendezi. Lakini kwa Lukamba yeye amekwambia mambo ya kuchiti chiti sasa hivi kwake ni simple, yani level zake sasa hivi ukichiti hakasiriki wala hakuelekezi. Cha msingi anakufuata afu anakuambia bwana, mtu ambaye umechiti naye huyo sio kweli, hakikisha una chiti na huyo hapa au chiti na watu wa design hii hapa kwa ajili ya kuendeleza maisha. So una chiti na watu tu alafu hawakuelewi. Kwani ni kitu gani ambacho kinamfanya mwanamke achiti? Ni kweli mambo ya pesa, kwa sababu Lukamba kaongelea pesa hapa kwamba achiti na watu wa maana. So unakuta muda mwingine watu wa maana harakati za watu mweusi vile wanaangua ui hawana, kwa sababu unakuta dogo dogo alafu unapeleka kweli. Kwa hiyo inakuwa design fulani alafu inakuwa mambo ni OG sana. So drop comment yako hapo tuone tunaishije na swala zima la kuchiti. Wewe kwa upande wako mwanamke akikuchiti au mwanaume akikuchiti, hatua gani unaweza kuichukua? Unaweza kumsamehe au utafanyaje? Au inalingana na jinsi gani amekuchiti au amekuchiti na mtu gani? Wewe ndio unaweza kufanya maamuzi. Drop comment yako afu inakuwa kinyamwe sana. Bwana, topic yetu ilikuwa ni hiyo hapo. Mimi naitwa Janjiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, au sio? Ila siku hizi wananiita taa ya mtaa kwa sababu tunapita kila kona alafu tunaongoza, tunaangaza kila mtaa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, hii ni Manara TV, fanya kama una subscribe, lakini pia pita pale Instagram kama Manara TV, subscribe, alafu itakuwa kinyamwe sana, au sio? Don't go anywhere kwa sababu story nyingi za burudani za namna hii zinakujia ndani ya Manara TV pekee. Ishi na sisi hapa alafu itakuwa kinyamwezi sana, au sio? Manara TV, speed and standard. See you until next time.